Balamu. Sasa hebu sikizeni kidogo. Nyinyi vijana, vijana. Hey. Hey. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Nyinyi vijana, tafadhali. Hiyo biashara hapa hapana. Hiyo biashara hapana. Sisi tumetoka Kakamega na kumekuwa na heshima kubwa kabisa. Watu sio wajinga, wamekuja hapa ili mpige kelele hapa. Watu wamekuja kusikiza maneno ambayo inakuja kubadilisha maisha yetu. Msidanganywe kuja kupiga piga hapa makelele ambayo ina maana. Mimi sitaki kushangiliwa kama sijasema kitu. So ngoja niseme point bado nishangilie ama namna gani? Sasa watu wetu nataka msikilize. Sisi tumeanza safari yetu Vihiga, tumeenda Kakamega, sasa hizi tuko hapa Bungoma. Ama namna gani? Ile ujumbe ambayo tumekuja nao, na tuko na viongozi kutoka sehemu zingine kule mlimani, kule Ukambani wako hapa. Hata Nakuru Jane Kihara yuko hapa, si ndio? Wamekuja kudhibitisha kama ni ukweli vile sisi huwa tunasema kwamba watu wa Western, watu wa Bungoma ni one term. Nikisema harambee, sema one term. Harambee! Harambee! Wacha nione mikono ya one term, one term, one term, one term, one term, one term. Waheshimiwa, mukienda kurudi nyumbani leo, mujue kwamba Western iko locked. Na sisi tukifanya kazi na nyinyi na viongozi wengine ambao wako like minded, mwaka ujao tunafanya Ruto kuwa one term. Na watu wetu vile wanawaambia, mtu asiwadanganye kwamba kumuondoa president kitini ni ngumu. Nyinyi wenyewe mwaka ujao mkampige kura, mtaona Ruto akienda Sugoi. Muko tayari kupiga kura? Muko tayari kupiga kura? Na hawa viongozi ambao mnatuona hapa na wale wengine akina Sifuna na Osotsi, kwa sababu ODM imeingia kwa serikali, wale ambao wamekataa kuingia kwa serikali tunataka wamalize mambo yao huko, wakuja hapa tukae pamoja, tupate mwanaume mmoja ambaye ataonana ana kwa ana na Ruto. Ama namna gani watu wetu? Musidanganywe na zile fedha ambazo wanaleta. Fedha zikikuja kuleni, lakini kura mjue mahali pa kuweka. Jamii ya Mluhya nikimaliza, hata kwa sasa wakati tunafanya mambo ya majadiliano, viongozi wa Luhya wametupatia aibu sana. Wakati wajumbe wengine wote Kenya hii wameenda United Opposition, wajumbe wetu wote tu ndio wako United Opposition, wengine wote wako na Kasongo, si ndio? Hiyo aibu. Wakati Ruto anaenda nyumbani, aende nao wanaume sana. Ya kona mazano. Nenya kupe ko tawe bosi pamoja basi balonda tawe nisio. Haya watu yangu, hata huko nyuma kwa matore, wacha tufunge. Funga, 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 funga. Umaskini, ukabila, mapendeleo, madeni, ushuru, Ebola, Ebola, Ford Kenya, Wetangula, UDA, Kasongo. Ulalifakini, nyinyi mko chonjo sana.
Tuendelee tusiendelee? Muko tayari kuona Riggy G na Kalonzo Musyoka na JB Muturi? Ve Bungoma mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli moyo. Mwekhoyele Kalonzo Musyoka, mwekhoyele Riggy G, mwekhoyele JB, mwekhoyele timu yefwe ya one term. Akolobanga ano bembanga kumwenya bali khole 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 ya papa khole khole netibile khole olonda lukele khole.
Mwawulakho kumwenya okwo? Khunyala khwemba khalala. Khole, khole, khole ya papa khole, khole netibile khole, olonda lukele khole. Nenyile bandu be Bungoma mbabole ndi khwaba nekhole muno bali Wamalwa Kijana yacha Ebusebe yayima omusale bali Mwai Kibaki, yacha Ebukamba yayima omukhaye bali Charity Ngilu, yacha Coast yayima Professor Rashid Mzee, yacha Meru yayima omundu bali Kiraitu nende Gitobu Imanyara, mala bang'ona serikali. Mukumbuka? Efwe khwabole khuli khwenya khulonda lukele olwo, khwachile Ebusebe khwanyole emboko bali Riggy G, mufukilila khukende nayo. Khwachile Ebukamba khwanyola omusori wa Kalonzo Musyoka, mufukilila khukende naye. Khwachile Ebukisii khwanyola omusori oli Fred Matiang'i, mufukilila khukende naye. Khuli nende JB khukhwama Embu, mufukilila khukende naye. Khutsia khung'ona serikali. Ile mkono tunafuata ni wa 202, ni wa Wamalwa na Kibaki waliposhikana na kina Raila wakaunda serikali. Leo tunataka tuletee ninyi timu inayoenda kuunda serikali ijayo, na kutoka mlimani tunawaletea kutoka Wamunyoro Man Riggy G. Mnamkaribisha. Karibu Your Excellency, karibu, karibu.
Haya, Kanduyi oi! Kanduyi oi! Mulembe! Mulembe fosi! Mulembe randi! Mulembe te! Mulembe swa! Mulembe mia! Muko salama watu wangu? Hapa ni Kanduyi. Mimi mnajua chama yangu inaitwa nini? Kazi yake ni gani? Tusikize ground. Hapa Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Hapa ndio kwa Wafula Wamunyinyi. Hapa ni kwa Wafula Wamunyinyi. Hapa munasemaje? Kanduyi munasemaje? Watu ya Wafula Wamunyinyi munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mwizi ya Nzoia. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mambo ndio hayo. Mimi nimekuja kama member wa family. I am your cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Nani ameiba Nzoia? Nani ameiba Mumias? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anahangaisha Waluhya? Nani alipiga watoto ya Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Kasongo aende asiende? Mimi my cousin nimekuja, niko na jambo moja. Mimi Riggy G nilikuwa deputy president wa Kasongo. Mimi mkataba ukiandikwa kati ya Kasongo na Wetangula na Musalia nilikuwa hapo. Na.